Kila wakati ambapo unapitia majaribu, unapitia changamoto, mambo magumu, vikwazo, vitu vya kuvunja moyo, kumbuka mambo haya matano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, tukiangalia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, neno la Mungu linasema kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa katika mstari huu wa 13 kuna vitu vitano vya msingi sana ambavyo kila wakati unapopitia kwenye majaribu na changamoto inabidi uvikumbuke ili uweze kuibuka mshindi mbele ya kila jaribu, bila kujalisha jaribu limekuja ni kubwa kiasi gani. Hebu tuanze kuangalia kitu cha kwanza cha kukizingatia. Jaribu ni kawaida ya wanadamu. Maana yake usione kama wewe ndio wa kwanza kupitia hilo gumu, hilo changamoto. Usione kama wewe ndio wa kwanza. Ujue kabisa wapo akina Ayubu ambao washawahi kupitia mambo makubwa mabaya zaidi, mambo magumu zaidi, wapo wengi zaidi yako, lakini waliweza kusimama na wakashinda. Kumbe na wewe pia unaweza ukasimama ukashinda, kwa sababu ni kawaida ya binadamu. Kwa hiyo usihangaike kutafuta kamba ujinyonge au sumu unywe. Usihangaike kujiua au kuwadhuru wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili cha kukumbuka kwamba Mungu ni mwaminifu siku zote. Kama Mungu ni mwaminifu siku zote, maana yake ni kwamba ujue hakuna jambo ambalo litaenda nje likaharibika. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa kukumbuka ni kwamba Mungu hata acha ujaribiwe kupita uwezavyo. Maana yake hata kama jaribu litaonekana ni kubwa mno, jaribu ni gumu, jaribu ni zito kiasi gani, ujue kabisa kwamba ni uwezo wako wa kulishinda, limo ndani ya uwezo wako. Kama limo ndani ya uwezo wako, maana yake ni maamuzi yako wewe kuchagua kulishinda jaribu au jaribu likushinde wewe. Yaani ni maamuzi yako wewe ndio unayeamua. Ni sawa na unaposhindana na mtu dhaifu. Unaposhindana na mtu dhaifu, unaweza ukamwacha akushinde kwa sababu ya kutaka kumfurahisha, kwa sababu unajua kila mara ukimshinda, kila mara ukimshinda atakosa na ndia kuendelea kushindana na wewe, kwa sababu anaona hata kila kijaribu anakushindwa. Kwa hiyo atashindwa kuendelea kushindana na wewe na itapelekea sasa ukose mshindani. Lakini kwa sababu jaribu hatushindani nalo, jaribu ni jaribu ambalo linakuja, inabidi ulishinde. Usichague kushindwa kwa sababu tayari una nguvu ya kushinda. Chagua kushinda. Lakini kitu cha tatu ni kwamba jaribu lina mlango wa kutokea. Tunaona hapa anasema lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Lengo la kuruhusu haya yote ni wewe ustahimili, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ukishindwa na jaribu, ujue ni uzembe wako, sio ukubwa wa jaribu, bali ni uzembe wako. Barikiwe na uwe na wakati mwema.